Ndugu Bakari amesema hayo huko katika chuo cha Amali Vitongoji wakati alipokuwa akizungumza na balozi mdogo wa India nchini. Amesema katika kuongeza wigo wa utoaji wa taaluma ya amali nchini ni kuwasaidia wananchi kwa lengo la kupambana na soko la ajira kwa kuweza kujiajiri.
Ilikuwa ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha kwamba wananchi wake na vijana wake wanapata nafasi nyingi sana za kuzitumia ili waweze kujiajiri wao wenyewe au kuweza kuajiriwa na taasisi nyingine. Fani mpya ambazo zinakusudiwa kuanzishwa hapa ni kuweza kukitengeneza chakula na kukiweza kukifunga au kukihifadhi katika hali ambayo kitaweza kusafirishika au kuweza kuuzika kwa urahisi.
Naye balozi mdogo wa India nchini ndugu Chad amesema uanzishaji wa fani hizo utaongeza uhusiano walionayo kati yao katika kuhakikisha vijana wanapambana na soko la ajira. Pia mwalimu mkuu wa chuo cha Amali Vitongoji Juma Musa Ali amesema kuanzishwa kwa fani hizo katika chuo chao kutawezesha kutanua wigo na kuwasaidia wananchi kuweza kufahamu namna ya uzalishaji na kupaki bidhaa zao wanazozalisha katika kupambana na soko.
Kwa mradi huu utakuwepo hapa katika kuimarisha hichi kituo na kuwasaidia wananchi wa Pemba. Kwa sisi huu ni mradi mmoja mzuri kama ukifanikiwa, na ambao utakuwa umetusaidia sana sisi kama kituo, utakuwa umesaidia sana wananchi wa Pemba kwa sababu kuna matunda mengi ambayo yanakuwa yanapotea bure bure hapa. Kuna vyakula vingi ambavyo vinakuwa vinaharibika kwa msimu wake. Kwa hivyo kuwepo kwa kituo hichi, kuwepo kwa mradi huu utakuwa tumesaidia sana.
Wakati huo huo, balozi huyo alikagua sehemu mbalimbali za chuo hicho ikiwemo jikoni, chumba cha ushoni, chumba cha ufundi umeme na chumba cha bomba na baadhi ya maeneo mengine ya chuo hicho. Nikiripoti Sheikha Seif, ZBC.